Mapambano na machafuko ambayo yanazidi kuendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku ya leo, ndugu msikilizaji wetu, tutakuletea habari kamili. Siku ya leo tumebahatika kumtembelea mkurugenzi wa Service de Renseignement ambaye jina lake amekataa lisitajwe kwenye televisheni yetu. Amezungumza mengi kabisa. Katika yote kuendelea, tungekuomba tu kitu cha muhimu ni wewe kusubscribe ama kujiabonner. Chini ya hii video kuna sehemu wanaandika abonner, unaweza ukagusa hapo moja kwa moja, unakuwa unapata habari zetu za kila siku, kila leo ambazo zitakuwa zikitoka katika televisheni yetu. Habari yetu ni kusema ya kwamba baada ya machafuko ambayo yanazidi kuendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, watu wengi ama familia nyingi zimepoteza watu wengi kabisa. Na siku ya leo ni kwamba kiongozi huyu ambaye hakutaka jina lake litajwe ameamua kufunguka mengi kabisa kufuatana na machafuko hayo na kuomba raia ama vijana kuhakikisha kwamba wanafanya jambo ili kuhakikisha nchi irudi katika mikono ya serikali kama ilivyokuwa hapo awali. Tungekuomba msikilizaji wetu tu ya kikubwa ni wewe kusubscribe ili uwe napata habari zetu. Kwa hiyo kwa muda kama na huu ni kuomba usitikisiki hapo, na pia umsikilize kwa mengi ambayo amezungumza kufuatana na janga hili linaloendelea.
Patikana ndani ya Kongo zinasemewa na rebellion, lakini wasitumikishe hiyo kwa kuchinja wakongomani wengine. Ndio maana tuitike watu wazima wenye wanasikia beniko nasema hawe wa kabila gani anajustika kama niko objectif, siko extremiste, siko tribaliste, sababu mtu wa akili anapasha hesabu 11 millions de morts sur le territoire congolais juu ya cause moi enye hatujue, cause moi flou, cause inavouée, cause hypocrite. Kongomani akufe wewe upate mali uende. Alafu kwa leo tunachoka. Wale wale watu walipoingizwa ndani ya system walifragilize system, walicorrompre system, alafu wakapatia wakongomani wa moja moja akili ya shetani, wakashindwa kutayarisha nchi yetu kujichunga. Wakati kulikuwa programu ya kuformer armée, kuformer wasoda wa mupya, kuformer jeunesse, kulipa armée, wale wale waliiba pesa yote ya kuformer armée, waliiba pesa yote ya kulipa bamilitaire, waliiba pesa yote ya kuuza munition, waliiba pesa yote ya kuorganiser armée. Wale wale ni complot kubwa, wale wale walitayarisha na wanapanga. Ni kusema nini? Nchi yetu ibakie faible, ibakie nyepesi kuibwa, nyepesi kukamatwa, nyepesi kupigwa. Kwa leo kulikuwa complot, wakongomani wengi wiko ndani ya kudanganya sur le nombre ya effectif ya basoda. Wanatudanganya sababu tusijitayarishe, tunasema tuna waskari wengi, alafu tunaomba audit. Leo tuko nalomba audit ndani ya gouvernement, audit ya armée. Na hiyo inatuma wale wale wa mwizi wa ndani ya nchi yetu wanachangana na adui kutoka nchi ya nje, waue kila kongomani mwenyeko na tetea nchi, mwenyeko nasema bafanye audit, sababu hatutalala tena. Wandugu wetu wanakufa kwa mapori, wanakufa ndani ya Rutshuru leo, wanateseka, hawana nafasi ya kulala, wanafia nini? Wale wamama walimaji hawezi tena kushamba, wanawakata vichwa Beni, Lubero, Ituri, wanafia nini? Ukenda Sud Kivu leo, kila village muko groupe armé enye inasindikizwa na nchi jirani, wanakufa nini? Wale wamama walikuwa violés mpaka leo wanafia nini? Hiyo vita yote tukafata historia inatoka nje, alafu wanatuimposea yo huku kwetu bila kutusikilia huruma. Leo tunataka vukisha 11 millions de morts, hawatusikilie huruma, wanakuja tena kulomba ile ile mamotif ituma 11 millions de morts inakuwa Mkongo, ile ile mamotif inarudia. Japokuwa balirésoudre ile vitu yote mu guerre ya RCD, walirésoudre ile vitu yote Sun City, walirésoudre ile vitu yote mu 2004, walirésoudre ile vitu yote mu 2007, walirésoudre ile vitu mu 2013. Nikusema wale wale watu wiko ndani ya system, lakini waendelea kuwa ndugu yao Wakongomani. Hatuseme mambo ya makabila, tunasema mambo ya watu, sababu mwa ile mouvement muko watu wa kabila nyingi sana, basi endelee kubadanganya. Ndio maana niliwaomba ndugu zangu Wakongomani, muache kupointer du doigt ba innocent ba batu biko maquartier. Innocent wa batu iko mquartier hajue bile nani maskini kama wewe, nani victime kama wewe. Sio kwa kabila ya chef wa groupe armé ndio unakuwa na wewe groupe armé. Inaomba service ya sécurité tuziachie zicharge na kuidentifier huyu ni wa groupe armé, huyu ni rebelle. Ba officier kabambi kabambi balipana leo territoire yetu. Eske ni bale kabila nyamko mnasema? Si ni ndugu zetu wa Kongomani? Wa officier fulani fulani we waliiba pesa ya opération. Muliona ndani watu wale kabila tu, si wa ndugu wetu wa kabila za Kongo? Ndio maana mimi nawaambia busingie ndani ya uadui ya uelewele. Wanataka kutia mujinga.
Ndugu yangu, unapofata revendication zako, hapana kamata kisu, hapana kamata mpanga, tunataka chinja batu, hapana. Utaingia mu génocide na nchi yetu itakuwa ku liste ya ba génocidaire na dunia mzima itatutumia askari batupige, sababu tunataka wana. Katuko na akili, tusingie mu piège ya adui. Ile ni piège ya adui. Sisi tunafata groupe ya babandi benye banachanganya na adui kutoka nje, wakuje wakukabule nchi yetu, wachinje wakongomani wenye wanakatala ile, ili wakuwe na facilité ya kuingia. Walisha corrompre armée, bureau ya ba officier bamwa bamwa betu, banacha basoda betu bakufe ku front, banawapa pesa bale ba officier, banakimbia, banacha basoda betu bakufe ku front. Bale tutabaidentifie sababu service ya renseignement yetu iko natumika. Musizarau service ya renseignement. Tunaomba leta ipatie service ya renseignement ma moyen, ipatie polisi yetu ma moyen, ipatie askari ma moyen, askari apigane ya kweli. Ya pili, baidentifie bale ba traître bebiko ndani kwanja ya Kongo avant wa inje tumufate ndani ya Kongo. Kamata wote, tia nguvuni na tuwajije sur la place publique. Kisha Kongomani tuungane, ba jeune tuwe na akili, tuko ba intellectuel ba mingi, tusitike kuchangana na ba abruti bebiko na kamata ma décision moya tribaliste, communautariste, ethniciste, génocidaire. Tuache bile. She tunafata mwenye anakamata territoire yetu ni nani? Ukishakuwa tu bandit, unaingiza batu wachinje Kongomani, wakamate territoire, uko wadui, quelle que soit ta communauté. Alafu tunaomba hivi, ndugu zangu, tuungane, tusitafute kuua mtu hata moja juu ya kabila yake, lakini turevendike cause noble. Agression ni ya mubaya, bana massacre bakongomani. Hii ni nchi yetu Mungu alitupatia. Tulipokea kabila zote, tulipokea nchi zote, tulipokea batu bote na baliwinia ndani ya Kongo mpaka pale hatuyapigaka mutu, hakuna mtu shaka fukuza, lakini wale wale wanachangana ni kabila zote, na mimi nasema mapei zote na makontina zote waliingia ndani ya nchi yetu, walituchinja, walituiba, walitubagua, walibeba mali walipowina, wakatuacha shimoni, na ukataka sema wanakuchinja bwana. Ile inatayarishwa tena leo kuchinja ba leader, na tunajua list na tunajua benye biko banatuma mu terrain ili bafanye filature. Tulishapata banusu, tutabatia ku service za leta, tutabatia ku service za leta. Hatuko ba abruti, hatukusomaka juu tuko ba abruti, mko natukamata kwa manyumba, mwatukamata hivi, mnatuniga na hatukujitayarisha. Mupime, tunajua kama wakongomani wengi walishakuwa ku list ya kuchinjwa na adui juu ya resistance yetu. Lakini nabambia hivi, ndugu yangu, musikamate muza. Misiko mtu wa muza, siko mtu wa kusema sema. Nchi yetu haiko wakati ya muza hii, tuko tunachinjwa. Mimi siko nafaa muza, maisha yangu haiko ya muza, maisha yangu ni kupigania nchi yangu na kupigania Kongomani. Ndugu yangu, tulipigania umoja miaka mingi, tunapigania undugu ya makabila miaka mingi, lakini wenye kutafuta kutuharibishia ni wale wenye wanatumikisha jina ya kabila fulani ili waibe nchi, wachinje Kongomani, watumikishe adui aingie ndani. Hatupendi vile wanatia kabila yao ndani ya danger, mu piège. Hatupendi kukue mouvement politique, mouvement ya rebellion inatumikisha jina kabila fulani, aseme maintérêt ya kabila fulani hapana, ni uongo mtupu. Kuko 450 tribu ndani ya Kongo, mtuoneshe leo tribu gani ilipata mingi kushinda zingine, tunaweza fanya mastatistiki. Alafu kama ni mambo ya kabila ni uongo mtupu, ni watu wenye wanatumikisha na adui toka nchi za mbali wakuje waibe mali yetu, wauwe Kongomani. Na Wakongomani ni wa kabila zote wanachinjwa. Hata ile kabila mnasema ni hiyo kabila ndio ya barebelle, hapana, ni uongo. Ni rebelle ndio mwenye ile kabila, lakini kabila sio ya wale wa rebelle. Rebelle anza toka ndani ya kabila fulani, lakini haiko kabila yote ndio rebelle. Munisikie wa ndugu wangu, na tuko na matémoignage. Alors tuungane, turevendique retour ya paix, adui atoke ku territoire yetu. Haiko sisi tu ndio toka tunawinisha watu, wakishapata pesa wanauza silaha kuya kutupiga tena sisi. Jeunesse congolaise, soyons tous vigilants et prudentes. Unissons-nous, réfléchissons avant d'agir. N'organisons aucun mouvement de masse, sinon nous risquons de nous faire infiltrer. Et lorsque nous rentrons dans nos quartiers, l'ennemi rentre avec nous dans les quartiers parce que nous n'aurons pas le contrôle, muful. Anarudia chef ma quartier, anajificha munyumba yake, sasa anatakia kutupigia ndani. Tuwe na vigilance. Tuache ma service ya sécurité. Wakati uko na suspect munaona, ita service ya sécurité, muidentifie, mulocaliser, imuappréhende. Hapana wewe kufanya kazi wewe peke, sababu utashangaa unafanya makosa juu ya ma règlement des comptes. Mimi nabambia ndugu zangu, n'entrez pas dans ce jeu. Nous sommes un peuple uni, un peuple noble. Ni viongozi mubaya ndio wanatutia ndani ya shida ya hivi. Alafu ndugu zangu, Mungu awachunge, Mungu atuchunge, mutu asikufe mwa hii njama za adui. Na adui yeyote atakayopangia kuua Kongomani, juu Kongomani anaresiste, adui huyo atakufa mbele ya kuua Kongomani. Napandisha mkono yangu juu kama résistant, na mimi nasema kwa sasa révolution yetu ni révolution intelligente, sans effusion de sang na bila tribalisme, bila xénophobie. Iko révolution patriotique, révolution nationaliste, révolution citoyenne pour la libération totale de la République démocratique du Congo.
Okay, asante sana. Najua wote tumemsikia mwanzo mpaka mwisho kiongozi huyo ambaye hakutaka jina lake litajwe la Service de Renseignement, ambaye anataka kuhakikisha kwamba nchi kwa muungano wa raia na jeshi la nchi litafanya sehemu hizo ambazo zimeshikiliwa na waasi wa M23 kurudi katika mikono ya serikali ama kurudi katika mikono husika.
Kutoka kwenye mikono ya waasi hawa wa M23. Hii inakuletea habari ya leo ni SP0 TV. Kwa hivyo tungekuomba tu uwe na sisi pamoja, usikose kujiabonner kwenye channel yetu ama kusubscribe, utakuwa umefanya kitu cha muhimu kabisa. Hapo utakuwa unapata habari zetu zinazozidi kutoka ama kuendelea ama kukujia katika televisheni yetu kwa muda muafaka kabisa.